Na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema Kikwete Kenyatta wazima mpasuko, magari yaliyozuiliwa, safari za ndege ruksa. Padri Mbelgiji kiranja wa tamko la Wakristo. Mvua ya ua watano da ya jeruhi, na Zitto atua ACT na wabunge 10, diwani amfuata. Gazeti la Majira, habari kubwa inasema Zitto afichua siri ya kujiunga ACT, adai hakuna chama kinachofikia misingi yao, akwepa kujibu tuhuma za usaliti Chadema, aweka wazi mikakati walionayo kisiasa. Na habari nyingine inasema nipo tayari kufa ni Maalim Seif asema hayupo tayari kuona uchaguzi Zanzibar ukivurugwa. Na habari nyingine inasema Mansuri wa CUF kuwania ubunge Zanzibar. Chadema miswada ya dharura tutaikataa bungeni. Katika gazeti la Jambo Leo, Zitto mimi si kibaraka wa CCM, nimewaondoa mawaziri 10 na mwanasheria mkuu. ACT Tanzania nimefuata falsafa za Mwalimu Nyerere. Na habari nyingine inasema Mkapa awaasa viongozi vijana, escrow ya inyima mapato serikali, hakuna wa kuiangusha CCM. Nape wenye mpango huo wanajisumbua, ataka vijana wasikubali kununuliwa na wataka uraisi. Chadema kuzuia muswada wa dharura bungeni. Gazeti la Mtanzania, Zitto nitaipaisha ACT kama Chadema, vigogo 13 nao watangaza kujiunga ACT. Na habari nyingine anasema vijana wafurika kwa Lowassa, wajumbe baraza la wazazi CCM nao wamshawishi kuwania uraisi. Tukiangalia gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema Lowassa hakamatiki, bodaboda wa machinga wanafunzi wamchangia 800,000 achukue fomu. Na habari nyingine inasema ufisadi mkubwa fedha za misaada, mvua ya ua watano da, hali ya hewa wasema nyingine kubwa yaja, polisi waunda kikosi maalum cha uokoaji. Gazeti la Tanzania Daima, Lowassa azua balaa CCM, Makamba wanaomwomba agombee urais wanalipwa fedha, vyuo vikuu dom wafurika nyumbani kwake kumtaka kugombea. Gharika ya ua watano da, Mnyika Mangula ahojiwe. Gazeti la Uhuru lina habari kubwa inasema Januari amlipua Lowassa, huu utaratibu wa kuratibu watu kuwasafirisha na kuwapa posho na ubwabwa ili wakuombe kugombea ni michezo ya kuigiza ambayo ni aibu kwa taifa. Hiyo ni nukuu yake January Makamba. Na habari nyingine inasema majanga Chadema, Zitto aondoka na utitiri wa vigogo, wamo wakili Msando na Afande Sele. Habari nyingine inasema Kinana awapasha mawaziri. Katika gazeti la Raia Tanzania, uraisi CCM spidi 180, ripoti maalum kanda ya ziwa na laana ya rasilimali. Zitto nimemfuata Mwalimu Nyerere. Na habari nyingine inasema upinzani washtukia miswada hatari. Gazeti la Zanzibar Leo, juhudi kuwakomboa wanawake zahitajika. Mama Shein asisitiza vijijini kuna changamoto zaidi, akemea wanawake kujali urembo badala ya watoto. Na habari nyingine anasema Tanzania Kenya zafikia makubaliano, Pinda hatima ya katiba iko kwenu. Gazeti la East African Business Week limebeba habari kubwa inayosema Rais Kikwete azungumzia vizuizi vya barabarani, ataka hatua kuchukuliwa kupunguza vizuizi hivyo kwa upande wa Tanzania. Habari nyingine inasema Ethiopia yateketeza tani 6 za pembe za ndovu, na Umoja wa Ulaya waipatia Rwanda dola milioni 25 kwa ajili ya nishati. Gazeti hilo la East African Business Week ukurasa wa nyuma, habari kubwa inasema feri kurahisisha biashara Kalangala ni nchini Uganda. Habari nyingine inasema European Times yazindua ripoti ya uchumi ya Rwanda. Gazeti la Daily News lina habari kubwa inasema JK Kenyatta wamaliza mgogoro wa utalii. Mafuriko ya ua watano da, mamia wakosa makazi. Zitto ajiunga ACT rasmi. Na habari nyingine inasema padri ahusishwa na tamko la Wakristo kuhusu upigaji kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa. Ni Padri Mbelgiji.
Na katika gazeti la The Guardian habari kubwa anasema Kikwete Uhuru wamaliza mgogoro wa utalii. Na habari nyingine inasema wapinzani wadau wa vyombo vya habari wataka muswada wa vyombo vya habari kujadiliwa. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo limebeba habari kubwa inasema Yanga ipo makini kushikilia ushindi. Na habari nyingine inasema dereva wa Moshi ashikilia ushindi wa mbio za magari. Na katika gazeti la Daily News upande wa michezo, Simba ya unguruma dhidi ya Shooting, Boko aipa Azam ushindi, Okwi aachwa katika kikosi cha Cranes na Twiga Stars yaifunga Zambia. Gazeti la Zanzibar Leo, polisi wa Falme na Moi City Kenya watwaa umalkia netiboli. United ya chinja jogoo Anfield, Azam yaitia presha Yanga, mnyama awangurumia Ruvu Shooting. Gazeti la Raia Tanzania, Simba yachekelea Boko, Simba yachekelea Boko aibeba Azam, Afande Sele ajiunga ACT, Man United ya ilaza Liverpool. Gazeti la Uhuru, Simba ya takata Twiga Stars moto na Man U kidume. Gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, habari kubwa anasema mnyama azindukia taifa, Profesa J apagawisha mkutano wa Ukawa Morogoro, Twiga Stars ya nusa fainali za Afrika. Na katika gazeti la Nipashe, Simba Azam ni raha tupu, Yanga msimu huu wetu, Man U yajipigia Liverpool kwao. Katika gazeti la Mtanzania habari kubwa anasema Simba Sports Club yaikamua Ruvu Taifa, Azam yaizima Coastal Tanga, Man United yaitesa Liverpool Anfield, Twiga Stars yaifanyia maangamizi Zambia. Gazeti la Jambo Leo, Simba yaamsha popo kwa Ruvu Shooting, Man United yaiua Liverpool na Azam yaipumulia Yanga. Gazeti la Majira, Simba Sports Club yazinduka tena, yaiparua Ruvu Shooting kwa 3-0. Pluijm, mechi ilikuwa ngumu Mkwakwani. Na katika gazeti la Habari Leo, Simba Sports Club Azam zaibana Yanga, Twiga Stars yawapa raha wa Tanzania. Pluijm hakuna cha kunizuia kutwaa ubingwa. Man U ya ilima Liverpool na Mourinho achekelea maisha ya soka na Chelsea. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lina habari kubwa inayosema ubingwa Yanga, Pluijm asema haoni kikwazo, apanga mikakati mizito kupata pointi 15 kati ya 24.